Matumaini yangu uko poa. Mungu yu mwema kwa kutujalia afya na uzima kuiona siku ya leo na pia kufikia mwezi huu wa mwisho wa mwaka Disemba ya 2023. As you know, hii ni Funguka na Mimi TV, Mr. DOD Goodlize Lodrick on the mic. Nipo hapa kufunguka na wewe. Biashara 10 zenye mtaji mdogo zilizouza sana mwaka 2023. Tega macho na masikio kutazama na kusikiliza ni biashara zipi zilizotingisha soko la biashara mwaka 2023 na biashara ambazo, yani fursa ambazo zilikupita wewe hapo wewe. Labda kijana anayelalamika, bwana ajira hamna, bwana biashara yangu inahitaji mtaji mkubwa, jamani nifanye nini? Tambua kwamba kuna biashara 10 ambazo zenye mtaji mdogo zilizouza sana mwaka huu 2023 unaoishia. Tuanze na biashara namba 1. Biashara namba 1 ni migahawa ama mamalishe. Biashara hii muda wote ipo juu, yani haijawahi kushuka level yake. Huwaga inaanzaga na mtaji mdogo sana na faida yake huwa ni kubwa. Unaweza kuanza hata na mtaji usiozidi 60,000 na bado ukapata faida kubwa sana. Namba 2 ni catering. Kupika kwenye mashule, yani hapa catering naongelea ni swala tu la biashara ya vyakula, lakini inakuwa ni aina ya vyakula vya utembezi kwenye mashuhuri mbalimbali, kwenye masherehe shuleni, labda kuna ubatizo unaenda, birthdays, ofisi za watu wanahitaji misosi, mikutano, makongamano na kuendelea. Mtaji wake ni mdogo ila faida yake ni boom bam. Namba 3, biashara ya chipsi. Mwaka 2023 vyakula vimekuwa sehemu iliyoletea watu sana faida kubwa, uweze amini. Namba 4 ni duka la mahitaji ya vyakula. Hapa ninaongelea nyanya, vitunguu, vitunguu swaumu, sijui mavitu vitu yale, maviungo viungo, Kwa jumla na rejareja. Imeuza sana japo bei za nyanya zilionekana zimepanda hapa kati hivi karibuni. Hivyo genge, mboga mboga, matunda navyo vimeuza sana sana. Biashara namba 5, saluni za kiume, na biashara namba 6 ni saluni za kike. Mtaji wa biashara hizi mbili huanza na uwezo wako. Mfano, saluni za kiume ni ujuaji wako wa kunyoa na kuchezesha ule namna unavyocheza na mashine. Na wadada, mtaji ni mkono wako. Tunaanzaga na namba 1, sio namba 3. Huwezi kuanza na namba 3 wakati namba 1 umeivuka. Hivyo ukijua tu kutumia mkono wako namna ya kusuka mitindo mingi ya kiubunifu, ndipo idea ya jengo huja, na hapo vifaa vinakuja kutokana na pesa unaoipata. Issue ni kuwa na malengo na mipango. Uwe na ujuzi katika kile ambacho umejaliwa na Mungu kuwa nacho, basi ongezea ubunifu, maarifa yatumie. Ndivyo Mungu anavyotaka utumie kile ulicho nacho. Namba 7 ni UMC ama ushereheshaji wa shughuli. Kama ulikuwa hujui UMC, Master Solomon, watumbuizaji wa ushereheshaji wa sherehe, ni moja ya biashara ambayo haihitaji mtaji mkubwa sana kabisa. Yani inahitaji uwe na connection na watu, yani jichanganye na watu, kuwa na vibe. Wana vibirthday, ubatizo, sijui vitafrija gani, anzia hapo hapo. Then boom, magrumu wanakuita, bwana njoo bwana MC, tufanyie kitu fulani, unaweza kutushereheshea sherehe yetu ya harusi. Unaenda pale kama MC Mr. DOD. Noma sana. Mimi sio MC tafadhali. Harusi nyingi za hivi karibuni mwaka 2023, yes, zimekuwa za kifahari sana. Mimi na just imagine wale ma MC wale walikuwa wanalipwa shilingi ngapi mani? Kiru. Namba 8 ni udalali. Hapa naongelea dalali wa majengo, viwanja, magari, dalali wa mazao, mashamba, dalali wa vitu vilivyotumika, yani I mean vitu used. Haina mtaji mkubwa sana, yani biashara hizi na UMC mtaji wako ni mdomo tu, yani pia udambu udambu uwe mwingi, una maneno ya kushawishi. Mbona unatoboa eti? Usiwe tu na stori za jaba please. Habari zenu, habari zenu.
Biashara ya tisa ni biashara ya usafi wa ndani. Vijana hawapendi kujituma bana. Kuna ofisi zinahitajiki watu wa usafi, lakini vijana wanaona aibu, wanataka mambo smart, mambo ambayo wataposti TikTok. Usafi kila siku ndani ya siku 6 za wiki unalipwa 20,000 kwa siku maybe. Just imagine una malengo na mipango. I don't know. Hivyo 20,000 kwa siku. Wenzako viwandani ni 5,000 hadi 7,000. Wewe 20,000, 20K kwa wiki una shilingi ngapi? Nahitaji mtaji mkubwa. Wewe tafuta tambara, yani kwa dekio lile, ndoo, fagio. Pita majumbani, tunaanza na stage ndogo, pita majumbani, ofisi za watu, ndio hivyo. Kuna watu ambao walianza sasa hivi wako boom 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 sana, kwa sababu hii ni moja ya biashara ambayo inahitaji mtaji mkubwa sana, ila faida yake huwa ni kubwa sana endapo ukifanya zaidi ya vichwa kama vitano. Unakuta unaambia tu mimi nafanya usafi kwa shilingi 10,000. Wapo watu, kuna majumba, nyumba nyingi za kupanga siku hizi, watu hawafanyi usafi majumbani mwao, wanatakaga watu tu waje tu wawafanyie usafi. Just imagine, chunguza huko mtaani utaona ni moja ya kazi inaolipa kisirisiri, watu tu wanaichunia, watu wako digital. Okay, sawa. Tuko biashara ya 10, dry cleaners, yani namaanisha hapa wafuaji wa nguo. Biashara ya kufua nguo, nguo za watu, tena ukachagua eneo la watu walio busy sana na wana hela. Yaani biashara yako hii italipa sana, itakuwa inalipa. Najua biashara hizi za mwisho zina sound like poor business, poor jobs, lakini WTF, what's the fact? Huh? Fact ni kwamba ndiyo biashara zenye mtaji mdogo sana, ila ukizifanya kwa siku unapata faida kubwa mara 10 ama 50 ya mtaji ulioanza nao. Na nikukumbushe tu, mchagua jembe sio mkulima. Waliojitoa kufanya biashara hizi wakiwa na malengo na mipango yao wako mbali sana. Kila kitu unachokifanya jamani, uwe na malengo na mipango. Akia Mungu unafika mbali. Najua huwezi kuamini, lakini kuna siku utakuja kuniamini endapo ukahisi una growing up kwenye your mind. Kuna watu wakianza tu kumachua ndo wanakuja kuelewa, kumbe yule brother aliongea kitu ni sahihi, ni kitu kweli, kwa nini nilizubaa? Yeah. Kuna kipindi ndio utakao utasema da, ni kweli, kwa nini nilikuwa naona aibu? Usifike miaka 30 please, maana ukifika miaka 30 ndo miaka ambayo watu wengi ndo akili waga zinaanzaga kutulia na aibu zinaanzaga kuondoka taratibu taratibu. TikTok wanaanza kuionea kama basi ndo hivyo. Haya bwana, asante kwa kufunguka na mimi. Hii ni Funguka na Mimi TV, Mr. DOD Godlisten Lodrick wa Funguka na Mimi TV. Usiache kunifollow Mr. DOD, Mr. Dod pale Instagram. Subscribe.